Ni serious, pigia Geoffrey Mosiria.
Well, god damn it. My name is Jacqueline Omuganga from Obin TV, and today we are here for the ongoing beef between Toxic Mwikali and Burukanga Boys. Today we have one of the greatest Kenyan celebrity who has been giving them clout and name and relevancy. That is Geoffrey Mosiria. Twende kwa Geoffrey Mosiria.
Unajua wasichana ambao walipatikana na mko Mrussia. Nataka uwatafute wakuje niweze kuwatetea. Unajua hizo ni likes ambazo zinamweka hivi hivi. Ile usiniletee wale ambao walienda kwa interview ya Tumbili huko. Hawezi kupatia likes. Tafuta huyu mama ambaye alikuwa anafanya Burukanga. Huyo unamrusha sasa. Oh no. Naam.
Well, Geoffrey Mosiria, the great Geoffrey Mosiria.
Naam, ingia live, ingia live, ingia live.
Katibu wa mazingira na mambo ya usherati.
Naam. Naam.
So we have a question for you. Kenyans are wondering, kwa nini ama kwa nini haujachukulia hatua, na how do you feel with these people mentioning your names for clout and you're not getting a share?
Unajua ni uchungu sana kuona wasanii ambao nimekuwa nikiwatch tangu nizaliwe wakiweza kunitaja kwa ngoma zao. Hao ambao ni akina Bunduki nini Boys na Lyrical.
Au ni wajuzi.
Ni wajuzi.
Ni wasanii wajuzi.
Ni wasanii wajuzi.
Yeah.
Okay, my bad.
Gen Zs.
Wamefika ngapi live yangu? 200. Unajua yeye analipwa na views YouTube. Pia si lazima tulipwe na clout, sawa sawa? Na unajua ni uchungu sana mkinitaja kwa ngoma zenu. Unajua ningependa bado ku advice.
No advice.
Mkifanya beef zenu, mimi si kachumbari kwa hiyo beef yenu, ama mimi si ugali. Haina haja mnitaje for clout bana. Na mkipiga beef zenu msitaje wazazi. Mara oh ati ukipata hii tena utaambia mam nini?
Hii ni mbaya.
Unajua ni mbaya sana kuambia mtu hivyo.
Ni mbaya.
Naam. Maswali mengine labda.
Na sasa unaweza kuingia studio kukaranga watu ama utanyamaza?
If it means to go to the studio ndio ni deal na nyinyi mkinitaja kwa ngoma zenu tena, I will go. Sasa, je, nimeshangaa sana kuona huyu jamaa mwingine hapa DJ Shiti.
No. Shiti.
DJ Shiti si msanii wa kuimba. Lakini aliingia studio, DJ Shiti aliingia studio na kuongea shiti juu yangu.
That's so shitty.
Nasema kwamba anavalia timba fake. Hizi timba ni fake bwana, mulika hizi timba. Timba ambazo nimenunua 750 shillings.
Ni mbaya.
Hizo si fake bana. Hii heshima idumu. Sawa sawa? Ah, No.
Mkubwa, wale wasichana wa Mrasha wamepatikana wawili.
Hizo ni likes zinamweka na tuko hapa hii bana. Jaki mganga, tuongee bana, twende tukuingie live.
That's so shitty, DJ Shiti. What the hell? Ni nini?